Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Kalumna na Kanyanyazi, Katonda Mulungi Obude bwona.
Obudde bwonna. Omukama mulungi era zembeera ze.
Wazo letu la leo, akupe wepesi, akupe wepesi. Mwambie jirani yako aliye karibu, akupe wepesi.
Akupe wepesi.
Somo linalotuongoza ni Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 na wa 30. Njoni kwangu enyi wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Lakini anasema jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wahaya wana methali inasema abemamu basindike itara, yaani ambao wanakuwa pamoja wanasukuma mzigo mkubwa na mzito kwa urahisi, kwa wepesi. Kuna methali nyingine Wahaya inasema eishemo litwekanga n'umushunga, yaani watoto wa baba mmoja wanatwikana maganda ya mtama. Bwana Yesu Kristo aliyetuambia kwamba njoni kwangu enyi wenye kulemewa na mzigo, yeye mwenyewe alikuwa na mzigo lakini ni mwepesi. Upendo ni mzigo lakini ni mwepesi. Lakini alipoubeba msalaba, Simoni wa Kirene alimsaidia, mzigo ukawa mwepesi. Tunakuwa na mizigo katika jamii, lakini inakuwa miepesi kwa sababu watu wanatusaidia. Kijana anayeitwa Jim shuleni alishindwa mitihani kadhaa. Wanafunzi walikuwa wanamtania utani ambao sio mzuri. Alikuwa na Isa amekata tamaa kwenda shuleni. Siku moja alikuta nyanya yake anatengeneza keki, akamwelezea shida anazokumbana nazo, kushindwa mitihani, changamoto za marafiki ambao sio sahihi, mambo mengi sana. Nyanya yake akamuuliza, nikupe keki? Sema nitashukuru. Akumpa keki, akaanza kumpatia vitu vinavyotengeneza keki. Akampatia mafuta ya uto, akasema onja. Akasema sio matamu, mimi naomba keki. Akachukua yai akaliponda, akaligonga, akasema kula hili yai bichi. Akasema sio tamu bibi. Nyanya umekuaje? Baadaye akampatia unga wa ngano, akasema lamba. Akasema sio mtamu kivile. Baadaye akasema sasa umenielewa. Wewe umekuja hapa unaelezea tatizo moja moja, kitu kimoja kimoja, lakini ukiviweka pamoja vinaweza vikatengeneza kitu kizuri. Wakati mwingine Mungu anaunganisha vitu vipande vipande, anatoa kitu kizuri na unasema naam, huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Leo hii anatuambia njooni kwangu enyi wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Tumuombe tuwe na wepesi wa kiakili, wepesi wa kihisia na wepesi wa kiroho, kwa sababu akili inalemewa, moyo unalemewa na roho inalemewa. Tumuombe atuondolee uzito wa kiakili ili tuwe na wepesi. Mwambie jirani yako akupe wepesi. Nimekuwa na wiki ngumu ya kufiwa mama yangu mzazi Bi Theonestina Kukunura. Imekuwa wiki ngumu sana kwangu. Na baada ya mazishi nilizinduka usiku nikifikiri imeishafika saa 12 niende hospitali kumwona mama. Kumbe mama nimeshamzika. Wakati fulani zamani nilimuuliza mama yangu mzazi, babu kabla hajaaga dunia aliwaambia nini? Akasema babu alituambia kwamba nikifa msilie, wakati wa kulia upo. Akasema mtakapoanza kuchumbiwa Mtasema kama baba angekuwepo, sema mtalia sana. Nimemwombolezea mama, nimelia, lakini nafikiri bado kuna wakati mwingine wa kulia. Kuna mtoto mama yangu alimlea. Mtoto huyu alizaliwa na mke wa kaka yangu. Baada ya siku 8 mke wa kaka yangu akaaga dunia. Baada ya siku 8 mtoto huyo akalelewa na mama yangu. Wakati wa msiba alilia sana na alikuwa na ujauzito. Jana amejifungua mapacha, nimeenda Kajunguti kumuona. Nikamtazama, nikaona mapacha, nikasali, nikawabariki, lakini moyoni nikajiuliza kama mama angekuwepo akaona hao mapacha. Bado mawazo yanakuja. Kwa hiyo neno ambalo watu walikuwa wananipatia wakati huo wa majonzi ni akupe wepesi. Ndilo neno ambalo na mimi nawapatia nyinyi na waliwaza, lakini wakati huo najiliwaza mwenyewe. Akupe wepesi, akuondolee mzigo wa kiakili. Akili inabeba mzigo wa kumbukumbu. Akili inabeba mzigo wa mawazo mazito. Akili inabeba mzigo wa wasiwasi. Hata Bwana wetu Yesu Kristo akiwa Getsemani alibeba mzigo wa mawazo, akafikiria mateso atakayoyapata, akatoka jasho la damu. Tumwombe huyu aliyebeba mizigo yetu, mzigo wake, atuondolee mizigo, atupe wepesi. Katika Biblia Musa alipotumwa na Mungu kwa kuwa wana wa Israeli, alisema nina kigugumizi, akawa na mawazo. Mungu akasema nitafanya safari yako na mzigo wako huko mwepesi, nitakupa Haruni akusaidie. Na akampatia Haruni amsaidie, alikuwa ni mtu sahihi. Wakati wa kipindi hiki kigumu, nimepata watu wa kunisaidia, mmekuja kunisaidia, mmekuja nyumbani, mmenifariji, mmenipatia neno la pole, mkafanya pawepo na wepesi. Na washukuruni sana. Ombe Mungu atuondolee uzito wa kihisia. Uzito wa kihisia una maumivu. Uzito wa kihisia una majeraha. Uzito wa kihisia una kukataliwa. Uzito wa kihisia ni moyo unaumia. Uzito wa mawazo ni akili inaumia. Lakini uzito wa kihisia ni moyo unaumia. Na ukipenda sana, ipo siku utaumia. Hata ukileta watu unaowapenda ukasema tukae pamoja, ipo siku mtaachana. Na hapo ndipo unaumia kwa sababu umependa. Tunaumia kwa sababu tumependa. Tulimpenda mzee wetu Tagerazi, wanafamilia, wanaukoo, kigango kimeumia. Nilimpenda mama sana na nimeumia. Ukipenda sana utaumia sana. Kwa hiyo tumuombe Yesu Kristo aliyesema njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, atupe wepesi. Naomba tuseme atupe wepesi. Tuseme tena atupe wepesi.